Watakaofanya sensa wanateuliwa na nyinyi wenyewe, mnateua nyinyi, sisi tunafundisha tu, na safari wale watafundishwa hapo huku huku, kwa sababu wale waliofanya sensa ya majaribio walikuwa ni senior level ya maafisas, ndio wale wanakuwa walimu sasa katika kufundisha hawa katika maeneo mbalimbali. Sasa itokee na house girl wangu sasa kazi imepatikana, jamani, aibu mtapata. Sensa safari ninatumia utaalamu TEHAMA. Siamini mimi kama house girl wangu anaweza kuwa ni mtaalamu wa TEHAMA kabisa na utaalamu wa kuhesabu watu. Watu wanafikiri ile ya karatasi, sio? Kwa hiyo utakuta mtapata majaribu hivi, kwa sababu katika kundi hili la wadadisi nini hawa wa nani wanaotenga maeneo, watu walipeleka watu wao, wakapeleka watu wao, wamefika pale kusoma siku 21, kufanya mtihani, kupeleka, wamenyosha mikono wenyewe kwamba hata hapa sio penyewe wamenyosha. Kwa hiyo naisema hivi, kwa kweli kushindwa au kushinda sensa hii itategemea choice ya watu ambao wanapatikana huku mkoani. Tuna magraduates wengi, tuna watu ambao hawajapata kazi, wengine mnao katika maofisi yenu, lakini wawe na sifa, mmeletewa sifa zinazotakiwa. Tukifanya selection hiyo vizuri, tuna hakika ya kazi zitafanyika. Lakini tukafanya kwa sababu tukasema mtoto wa nani, mradi kuna shughuli hapo, jamani mtaaibika. Kwa hiyo swala hili kwa kweli nalisema kwa nguvu sana. We have the tendency ya watu kusema mtoto wangu yuko nyumbani hana kazi, mpelekeni huko. Sio hivyo. Sisi watu na watoto ndani ya nyumbani mwetu, lakini they don't qualify. They don't qualify. Kwa hiyo hili tunaliomba sana, kwa sababu limetuletea matatizo hata sasa hivi.